Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe popote ulipo unapotufuatilia chaneli ya Kanisa la Saa 11. Na kualika tuweze kupata ombi kabla ya kuweza kuingia kwenye somo letu la jioni ya leo. Tuweze kupiga magoti ili kwamba tupate ombi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni utupendaye, tumekuja kwako jioni ya leo tukilitia jina lako. Asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa mtazamaji anayefuatilia vipindi vya Kanisa la Saa 11. Tusamee dhambi zetu, ututakase, utuoshe kwa damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Katika kipindi hiki tunaomba uwe kiongozi wetu, Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu na kiongozi wetu. Nao malaika watakatifu watuhudumie, yaani tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Mapenzi yako yazidi kutimizwa unapoendelea kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina. Basi mtazamaji mpendwa, jioni hii tunaenda kuangalia somo ambalo ni somo la linalosema nafsi tatu, nafsi tatu ndani ya uungu. Nafsi tatu ndani ya uungu, ama ukipenda nafsi tatu za uungu. Kitabu cha maandiko, tuweze kufungua Biblia zetu, kwenye kitabu cha Yohana Injili 17 mstari wa 17, aya yake ni ya 17. John 17:17.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu ndilo linatutakasa. Kwa sababu gani? Ni kweli. Sasa katika siku ya leo tunaenda kuangalia maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanatueleza nini? Yanatoa maelezo yepi kuhusiana na swala la uungu? Hasa in particular tunaangalia nafsi tatu katika uungu. Je, zinafundishwaje katika maandiko matakatifu? Kuna nafsi ngapi katika uungu? Hasa tunapoangalia hapa, ni kosa katika sehemu ya utangulizi, ni kosa kusema kwamba hakuna Roho Mtakatifu, kwamba wale wanaosema kwamba hakuna Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ni nini? Ni makosa. Au kusema kwamba sio nafsi. Fundisho la kimakosa kwamba hakuna Roho Mtakatifu, yaani kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu haishi kwa kujitenga kama nafsi ya tatu ya uungu. Je, una taswira ipi, una picha ipi kuhusiana na Roho Mtakatifu? Je, Roho Mtakatifu ni nafsi? Swali la kwanza. Je, Roho Mtakatifu anaishi kwa kujitenga kama nafsi ya tatu ya uungu? Je, maandiko kuna mahali popote yanazungumzia kuhusu swala la Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu katika uungu? Aha. Basi ili fundisho la kimakosa kwamba hakuna Roho Mtakatifu, jambo la kwanza kwamba hakuna Roho Mtakatifu, ya kwamba kwenye uungu kuna nafsi mbili tu. Roho Mtakatifu haishi kwa kujitenga kama nafsi ya tatu ya uungu, linafundishwa kwa upana zaidi. Linafundishwa kwa upana zaidi katika ulimwengu huu wote hasa. Katika somo la sasa, somo hili ambalo tunaliangalia, katika hili somo la sasa tutaangalia kutoka katika Biblia na roho ya unabii katika kuwajibu makosa ama kuwarekebisha wale ambao wana msimamo na uelewa tofauti na Biblia na roho ya unabii, hasa kwamba tunapoangalia hakuna mapambano juu ya asili ya Baba. Naposema hivyo namaanishaje? Watu hawana shida na asili ya Baba. Yaani shida, tatizo lipo kwenye uelewa wa Kristo, wenye uelewa wa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo kuna shida na hapo ndipo kuna pambano. Mapambano hayapo kwa upande wa Baba. Mapambano yako tu kwa upande wa Kristo na kwa upande wa Roho Mtakatifu. Na ndipo tunakuja kuangalia sasa Biblia inasemaje kuhusu Kristo, inasemaje kuhusu hasa Roho Mtakatifu, inatambuaje swala hilo. Kwa wakati wetu wa historia, kipindi chetu sasa, kila aina ya kosa kwa watu wetu linakumbatiwa. Yawezekana umekumbatia kipande kimoja cha makosa au kipande kingine cha makosa au yote kwa jumla, makosa kwa upande wa Kristo na makosa kwa upande wa Roho Mtakatifu. Na tumeona kwamba hakuna pambano dhidi ya asili ya Baba. Kwa wakati huo huo ambapo watu wanafundisha maoni ya uongo ya asili ya mwanadamu ya Kristo. Jambo la kwanza, watu wanafundisha uongo kwa kutoelewa kuhusu asili ya mwanadamu. Mwanadamu nani? Asili ya mwanadamu Kristo.
Kwamba Kristo alikuwa mwanadamu halisi. Yamaanishaje? Je, ina lipi, ina uzito upi kwa imani ama kwa kile tunachokiamini leo hii? Kuamini hiyo ina uzito upi katika kushinda kwetu dhambi? Na shetani anajua hili. Hiyo ni kosa la kwanza. Haya, yani mtazamo tofauti kuhusiana na asili ya ubinadamu ya Kristo. Watu wengine wanaleta nadharia za uongo juu ya asili ya kimungu ya Kristo. Kuna nadharia zingine za uongo kuhusiana na asili ya kimungu ya nani? Ya Kristo. Kwa mfano kwamba sijui nani, uungu wa Kristo na mambo kama haya, kwamba yeye haingewezekana afe kule msalabani kama hakuwa mdogo. Je, tunaelewa swala hilo kwa undani kwa kweli? Ni kwa nini, iliwezekanaje hata kabla hatujafika kule msalabani? Uwepo wake peke yake hapa duniani, alikujaje akakaa kati yetu na hakuteketeza wenye dhambi? Na tunajua kutokana na maandiko kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16 kwamba siri ya utauwa ndiyo hii, Mungu kadhihirishwa katika mwili. Yaani aliyekuwa in the form of God alidhihirishwa katika mwili, alikuja katika mwili wetu. Ni namna gani hakuteketeza wenye dhambi? Turudi huko kwenye bustani ya Edeni. Unapoenda kule, kurudisha tu kwa kifupi, kule Edeni, mwanadamu alipotenda dhambi alikuwa ni mwenye dhambi, si ndivyo? Basi mwenye dhambi mbele za Mungu anateketea. Mungu ni moto ulao. Na anasema kwamba Mungu akawavalisha lile vazi la nini? Ngozi ya yule mnyama. Ni namna gani aliwavalisha ile ngozi bila kuwateketeza? Kwa sababu walikuwa wameshakuwa wenye dhambi. Ilitafakari hilo tunapoendelea kuangalia hapa, tuweze kuangalia ni kipi hiyo itatusaidia tuweze kupanua akili zetu, hasa tunapoendelea kujifunza haya, hata baadaye Yesu Kristo anapokuja hapa duniani, kilichojiri ni kipi? Amepitia process ipi? Incarnation, kuzaliwa kwake katika sura nyingine, kuna nini katika swala la kuamini kwetu? Basi mitazamo ni tofauti tofauti kuhusiana na asili ya ubinadamu wa Kristo, asili ya kimungu ya Kristo na uwepo wa Roho Mtakatifu. Naona hapo mambo haya matatu ni ya muhimu. Asili ya nini? Ya ubinadamu wa Kristo. Usipokuwa na uelewa sahihi, utakuwa umekumbatia makosa na itakuwa inaathiri imani yako moja kwa moja katika Kristo, na hata ina kila uzito wako kushinda dhambi. Jambo lingine, asili ya kimungu au his divinity, his divine nature, tunaelewaje hapo? Na jambo lingine kuhusiana na nini? Uwepo wa Roho Mtakatifu. Haya mambo matatu hasa katika karne zote, ukweli uliobishaniwa sana wa Biblia umekuwa ule ambao unaathiri moja kwa moja wokovu wetu. Kweli kama hizi, Kristo ni sawa kabisa na Baba katika kila njia. Yaani ukweli huo leo hii unabishaniwa. Kristo ni sawa kabisa na Baba katika kila njia. Huo ni ukweli leo hii ambao unabishaniwa. Jambo lingine ni kwamba amekuwepo milele yote. Hiyo ni nyingine inayobishaniwa. Kristo amekuwepo milele yote. Ukweli huu unafanya nini? Unabishaniwa pia. Alikuwa mwanadamu kabisa, huo pia unabishaniwa. Je, wewe uko upande gani? Aha. Unaelewaje maandiko na roho ya unabii?
vinavyomfunua masuala haya. Na jambo lingine, alikuwa mwanadamu kabisa kama sisi, alipata majaribu kabisa, bali hakutenda dhambi. Kwa dhahiri alikufa msalabani, anahudumu kwa ajili yetu katika hema takatifu juu. Ilihitaji uhai wake, mauti na utetezi wa mbinguni ili kutoa upatanisho kwa ajili yetu. Kuna hukumu inayokuja, na sasa tunatakiwa kumtii Mungu kwa neema iwezeshayo ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Yaani hizo ni baadhi ya mambo ambayo yanabishaniwa leo hii. Roho Mtakatifu anafanya kazi kutuleta katika toba. Kuna ibilisi halisi na mashetani kabisa. Biblia kwa usahihi hutuelekeza katika njia ya wokovu. Maombi ya dhati yanasikilizwa na kujibiwa na mbingu. Hayo mambo ambayo tumeorodhesha ni mambo ambayo yanabishaniwa, na mambo hayo yanayobishaniwa yana kila kitu katika imani yetu na yana uzito katika kushinda kwetu dhambi, yana uhusiano wa muhimu sana. Ndiyo maana unakuja kuona kwamba nasema kwamba ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu. Kwa nini? Tutaweza kuona ni kwa nini hayo tutakapoingia kwenye roho ya unabii. Sasa hapa shetani, lengo la shetani anataka kufuta katika fikira zetu kweli yoyote kuu au zote kuhusiana na haya mambo ambayo tumeyataja. Yaani angejitahidi sana ili kwamba iwezekanavyo aondoe hizo kweli ambazo tumezitaja hapo. Kumbuka jambo la kwanza nimesema nini? Kwamba Kristo ni sawa kabisa na Baba katika kila njia. Hiyo ni mojawapo ya yale ambayo yanabishaniwa. Haya, amekuwepo milele yote. Hiyo ni pointi nyingine. Alikuwa mwanadamu kabisa kama sisi, alipata majaribu kabisa, bali hakutenda dhambi. Kwa dhahiri alikufa msalabani. Anahudumu kwa ajili yetu katika hema takatifu juu. Ilihitaji uhai wake, mauti na utetezi wa mbinguni ili kutoa upatanisho kwa ajili yetu. Kuna hukumu inayokuja, na sasa tunatakiwa kumtii Mungu kwa neema iwezeshayo ya Kristo Yesu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Roho Mtakatifu anafanya kazi kutuleta katika toba. Kuna ibilisi halisi na mashetani kabisa. Biblia kwa usahihi kutuelekeza katika njia ya wokovu. Maombi ya dhati yanasikilizwa na kujibiwa na mbingu. Hayo mambo yote yanabishaniwa na shetani anatafuta kwa kila njia awezavyo aweze kutufungia ili kwamba tuweze kuchanganyikiwa kutokana na mambo hayo ambayo yameorodheshwa hapo juu. Ila kwa sababu Mungu ni mwaminifu, mambo yote yamefunuliwa katika ama yako wazi kwenye maandiko matakatifu. Na ndiyo maana hapa tunakuja kuona kwamba kweli kuu kabisa katika kufanya kazi kwa mpango wa ukombozi ni ukweli kwamba Kristo ni Mungu kamili na amekuwepo kuanzia katika umilele wote, na ukweli kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi mashuhuri iliyojitenga na nafsi ya tatu ya uungu. Ni muhimu kwamba uwe na ufahamu binafsi wa kweli hizi, kwani zinaathiri wokovu wako moja kwa moja. Yohana Injili 1:1, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hiyo ni mojawapo ya mafungu ya Biblia ambayo yanatueleza mambo hayo. Nafsi tatu za uungu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi mashuhuri tatu tofauti za kimungu na bado hufanya kazi katika umoja mkamilifu kiasi kwamba malengo yao na shughuli ni kama kitu kimoja. Mafungu yafuatayo yatatoa picha ya kutenda kazi pamoja kwa hizi nafsi tatu tofauti. Sasa tunaenda kuangalia uungu ulivyofafanuliwa katika Biblia. Je, Biblia inatambua nafsi tatu za uungu? Je, Biblia inataja nafsi tatu katika uungu? Aha, hapo ndipo sasa tunaingia ili kwamba tuweze kuangalia inasemaje ama inarejeaje inapozungumzia kuhusiana na swala hili la nafsi tatu katika uungu. Hasa tukumbuke kwamba mabishano yako katika nini? Upande wa Kristo na nini? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, je, ni nafsi ya tatu katika uungu? Na kama kuna nafsi ya tatu katika uungu, sinamaanisha kwamba kuna nafsi ya kwanza na ya pili ndipo uweze kufikia tatu. Haya, nafsi ya tatu ni nafsi inayojitegemea, mambo kama hayo. Mambo kama hayo. Malaika, tunaanza na malaika wa Yehova anatajwa mara chache katika Agano la Kale. Malaika wa Yehova anatajwa mara chache katika Agano la Kale. Malaika huyu sio tu kwamba anatambulishwa pamoja na Baba, lakini pia anatofautishwa kutoka kwake. Kwa hivyo tunakuta hapa rejea ya nafsi mbili za uungu. Katika sehemu ya kwanza tunaangalia mafungu machache ambayo yanatuonyesha utofauti uliopo kati ya Baba na nani? Na mwanawe au na Kristo. Kitabu cha Mwanzo. Naposema hivyo unajua kwamba kuna wale ambao wanaamini kwamba katika uungu, yaani nafsi ni moja tu ambayo inajigeuza inakuwa ni mwana, inakuwa ni roho. Kuna wale wanaoamini katika hali kama hiyo. Sasa Mwanzo 16. Mwanzo 16:7. Mwanzo 16, naam, kuanzia 7. Mwanzo ukianzia mstari wake ni wa sura yake ni ya 16, Genesis chapter 16 anzia 7. Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Malaika wa nani? Wa Bwana. Kwa hivyo kuna malaika ambaye ni wa Bwana na malaika wa Bwana. Haya, tutaendelea hapo kwamba anasema akamwambia huyo malaika wa Bwana akamwambia, Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi? Nawe unakwenda wapi? Akanena akamwambia, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Meachia hata 11. Fungu lingine ni Mwanzo hiyo hiyo Mwanzo, seme nasoma Mwanzo 19, Mwanzo 19 fungu la kwanza. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Nakumbuka malaika, hasa unapokumbuka kwamba Mwanzo 18 Ibrahim malaika walitokea kule kama watu kama watatu, na tunakuja kuona kwamba hatimaye alikuja kugundua baadaye kwamba mmoja alikuwa ni nani?
Alikuwa ni Kristo. Mmoja alikuwa ni Kristo. Hii inatubainishia kwamba kuna katika hali hizi za kwanza kwanza kuna nafsi ngapi? Mbili. Baba na nani? Na mwanaye. We have God and also we have Christ. Je, Roho Mtakatifu yeye anatajwa wapi? Na Roho Mtakatifu ni nani? Tunaelewaje swala hili la Roho Mtakatifu linavyofunuliwa ama linafunuliwaje na nini? Na Biblia. Haya, kitabu cha Malak 3:1. Malaika wa Bwana, ikimaanisha kwamba kuna malaika na kuna Bwana. Bwana? Na katika hali hii inaporejelea Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana ambaye ni Kristo. Sasa hali hiyo Bwana naye ni nani hapo sasa anarejelewa katika hali hiyo? Ni Baba, Mungu Baba. Kitabu cha Malak 3:1 anasema hivi: angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Yaani Biblia inabainisha kwamba hapo kuna zaidi ya nafsi moja. Kuna zaidi ya nafsi moja. Katika hali ile ile neno au hekima, ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 8 kuanzia 12 hadi 31, na pia usome Zaburi 33. Tuanzie Zaburi, Psalms. Yaani hapa tulisema kwamba acha tuingie kwenye Biblia tuone Biblia inavyobainisha nafsi katika uungu, nafsi ngapi katika uungu? Je, inatambua nafsi moja katika uungu? Je, inatambua nafsi mbili katika uungu? Je, inatambua nafsi tatu katika uungu? Haya, Zaburi 33, Psalms 33, mstari wake ni wa 4. Psalms 33 mstari wake ni wa 4. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, neno la Bwana, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Alafu 5, nchi huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa pumzi ya kinywa chake. Sasa ukisoma Mithali 8 kuanzia 12 hadi 31, tunapokuja kuona kwamba katika hali hiyo hiyo neno au hekima, hekima ambaye anazungumza kwenye Mithali kuanzia na 8:22, nakuja kuona anatambuliwa kama nani? Kama Yesu au mwana wa Mungu. Neno hekima inapewa nafsi, ikionyesha nafsi mbili za kimungu. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake. Nalitukuka. Nafsi zingapi zinabainishwa hapo? Mbili. Kuna Baba na kuna Kristo. Nafsi mbili zinabainishwa hapo. Tuende taratibu ili kwamba tukuje kuona Ya tatu inatajwa wapi? Biblia inafunua wapi ya tatu? Ndio maanake ya kwamba uelewa sahihi wa nafsi tatu za uungu ndiyo siri ya kuweza kufahamu mambo ambayo yamefunuliwa katika Biblia, na hayo ndiyo shetani hataki watu waweze kuyafahamu. Kwa mfano, katika ulimwengu wa sasa hivi kiroho, watu wamechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Shetani amependa iwe hivyo, kuwe na michanganyiko. Wanapoona popote ukitaja kwamba nafsi ya tatu katika uungu, yani anaona amnakerwa. Lakini je, hebu kajiulize, ubaya wa Utatu Mtakatifu ni upi? Ukisema nafsi tatu za uungu, usimamie hapo, unamaanisha nini? Makosa ya ama fundisho la Utatu Mtakatifu ni lipi au ni yapi? Haya, pioneers walikataa Utatu Mtakatifu. Walikataa Utatu Mtakatifu, nafsi tatu hai za milele. Walikataa ndiyo. Walipokataa waliishia hapo. Walikataa kwa nini? Na ni nini maana ya kuendelea katika uelewa? Ikiwa hakuna kuendelea katika uelewa, basi Danieli 12:4 haingekuwa na maana kwetu leo hii. We must have a deep understanding. Why did they reject the Trinity doctrine? Ni kwa nini? Ilikuwa inakataa the personality of God and of Christ. Hivyo tu. Zaidi ya hapo, nakuja kuona kwamba inakataa kafara ya Kristo, na pambano ni kati ya Kristo na malaika zake, ya shetani na malaika zake. Sasa shida, vita kuu iko katika hiyo kafara. Kafara ndiyo imefunikwa na shetani ameifunika kwa kweli kiujanja, kwamba yani bila kuwa makini na kuongozwa na Roho wa Kristo, kusema kweli hautaweza kufikia kuona makosa halisi na ujue ni nini makosa ambayo yanaletwa na Utatu Mtakatifu. Shida ya Utatu Mtakatifu sio kusema kwamba kuna 1, 2, 3, sijui kwamba nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Makosa ya Utatu Mtakatifu ni kukanyagia na kukataa na kudharau kafara ya Kristo kwenye hema ya mbinguni. Kafara gani? Ya kutoa uzima wake. Na uzima wa Kristo una uhusiano na Roho Mtakatifu. Kuna uhusiano kati ya Kristo na Holy Spirit ama Holy Ghost. Alafu pia kuna uhusiano kati ya Holy Spirit na nini? Na uzima wake wa awali, his former life. Twenda Isaya 48:16. Isaya 48:16. Nikaribieni, sikieni haya, tokea mwanzo, tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo. Na sasa Bwana Mungu amenituma. Bwana Mungu amenituma. Na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake. Na roho yake. Mimi nipo, na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake. Haya, twende 61:1. Haya inazungumzaje kuhusu habari hizi? Isaya 61:1. 61. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Unakumbuka? Hebu kwanza tuweze kuingia kwenye kile kitabu cha Luka, kitabu cha Luka mstari wa 4. Luka 4, Luka 4 kuanzia 16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Kumbuka tumesoma Isaya 61:1. Akakifungua chuo akatafuta mahali palipoandikwa, Roho, hiyo ni 18. Roho ya Bwana yu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Hebu sikiliza hapo tulichokisoma Isaya 61:1, yaani kwamba amenitia mafuta, Roho ya Bwana hii juu yangu. Alafu hapa kwenye Luka 4:16 hadi 10 hadi 21 amesema kwamba maneno hayo yametimia. Hebu sasa wewe rudi hapa ukuje kwenye ubatizo wa Yesu. Alipobatizwa kilichofanyika ni nini? Alitiwa mafuta. Hapo ndipo tunakuja kuona kwenye ile Mathayo 3 katika ubatizo wake mbingu zilifunguka, sauti ikasikia kutoka juu. Aliyekuwa anazungumza ni nani? Baba akawa amezungumza. Baada ya kwamba nani? Roho Mtakatifu ameshuka kwa njia ya nini? Ua. Naye Kristo alikuwa amepiga magoti, Yesu alikuwa amepiga magoti baada ya kutoka majini. Katika ubatizo wake ndipo tunakuja kuona kwamba alipokea Roho Mtakatifu. Na ndiposa ndugu zangu na dada zangu, mambo haya Biblia inapoandika hivi si kwamba imekosea, iko sawa, iko sahihi kabisa. Alipokea Roho Mtakatifu wakati alipobatizwa. Wakati alipofanya nini? Alipobatizwa. Na Roho Mtakatifu Biblia inatambua kama ni nafsi. Tutafika hapo kwenye kitabu cha Yohana Injili. Kitabu cha Yohana Injili. Alafu tena tukumbuke kwamba masomo haya, yaani haya lazima tuweze kuenda tu kwa uwe na nia ya kusoma na kutaka kujua. Sio nia ya yale mawazo uliyojijengea ya kwamba haiwezekani kwamba Biblia ina mambo haya. Kwa mfano kuelewa kuhusu Kristo, lazima tuende taratibu ili kwamba tuweze kujua mambo haya jinsi yalivyo. Anasema kwamba katika Agano Jipya ni Yehova ambaye anakaa kati ya Israeli na katika mioyo ya wale wanaomcha. Ukisoma Zaburi 135, Psalms chapter 135 verse 21.
Pia usome Isaya 8:18. Yehova anakaa ndani ama kati ya Israeli. Tuanze na Psalms. Psalms au Zaburi 135. Psalms 135. 135 21. Na ahimidiwe Bwana toka Sayuni, akaaye Yerusalemu. Haleluya. Akaaye wapi? Yerusalemu. Haleluya. Isaya 8:18. Isaya 8:18. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni. Yeye akaaye katika mlima Sayuni. Na fungu lingine tutasoma kitabu cha Warumi, Agano Jipya kwenye Warumi, Romans chapter 8 verse 9. Warumi 8 au 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Huyo si wake. Agano Jipya umwakilisha Mungu akiwa anatuma mwanawe ulimwenguni. Yohana Injili 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu amemtuma mwanawe ulimwenguni. Wagalatia 4:4, wakati ulipotimia mwana wa Mungu alifanya nini? Alishuka, alitumwa hapo duniani. Ibrania 1:6 nayo inasemaje? Hebrews chapter 1 verse 6. Waibrania 1:6. Ibrania 1:6. Kitabu cha Ibrania 1:6. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Amletapo. Sasa tunaona kwamba amemtuma mwanawe ulimwenguni. Yohana wa kwanza wa Yohana, barua wa kwanza wa Yohana, First John. Tusome First John, First John 4:9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Tupate uzima kwa yeye. Katika Agano Jipya wote wawili, Baba na Mwana, wanatuma Roho. Wanatuma nini? Roho. Hebu tuweze kuangalia mafungu ambayo yanadhibitisha hayo madai hayo. Katika Agano Jipya wote wawili, Baba na Mwana, wanatuma Roho. Kwa nini? Kwa mfano, ikiwa uko na uelewa sahihi wa asili ya ubinadamu wa Kristo, na kama unaamini kwamba atakuwa na asili ya ubinadamu milele zote, Ubinadamu unazinga zile sifa za uungu, yaani kwa lugha rahisi, akiwa amezingwa na ubinadamu hawezi kuwa kila mahali. Kwa nini? Alipokuwa hapa duniani akiwa sehemu moja, hawezi kuwa kila sehemu wakati huo huo. Na Desire of Ages ukurasa wa 25 sema kwamba kwa kutuhakikishia hili atabakiza ubinadamu milele zote. Sikiliza hapo, anadumu na alama za misumari. Basi ni namna gani leo hii anakuja kwetu? Kwa sababu yeye si muongo, kwa sababu alisema kwamba nitakaa nanyi, nitakuwa nanyi hata mwisho wa dahari. Basi inamaanisha yeye hayuko pamoja na sisi? Hapana, neno lake ni kweli, yuko pamoja na sisi, lakini sio katika hali yake ya ubinadamu. Na hapo ndipo unakuja kuona kwamba anapohudumu mbinguni, wakati huo huo anahudumia kanisa lake hapa duniani. Katika hali gani? Kwa njia ya ule uungu wake, his divine nature. We can be partakers of his divine nature. Ubinadamu wake yeye kama mwanadamu katika hiyo hali akiwa ametukuzwa, yuko mbinguni. Basi tusome kwenye kitabu cha Yohana 14:26, John chapter 14. John chapter 14 26. John 14:26. Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo nani? Msaidizi. Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Sasa hebu rafiki yangu tafakari hili kidogo tu kwamba upepo unaweza ukakufundisha. Hebu sikiliza hapo, tafakari hilo. Nguvu tu yaweze kukufundisha. Atakapompeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Niliyofanya nini? Niliyowaambia. Tena ukisoma kwenye 15:26, hiyo hiyo kitabu cha Yohana Injili 15:26. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Yeye atafanya nini? Atanishuhudia. Sasa hebu sikiliza hapo. Yaani kuna lugha ambayo imetumika hapo na ambayo sio ngumu kuelewa, bali iko wazi kabisa. Huyo Roho atakapokuja atamshuhudia Kristo. Yaani ndio maana yake kwamba anamiliki nafsi mbili, asili mbili zinazojitegemea. Roho wake, uzima wake unajitegemea kama nafsi iliyojitenga kutoka kwa ubinadamu wake. Sasa basi yeye kama mwanadamu aliyetukuzwa mbinguni leo hii, kwa sababu ni kaka yetu mkubwa, hawezi akaja kwetu leo hii moja kwa moja. Yuko mbinguni akihudumu kwenye hema takatifu, patakatifu mno, lakini anayemshuhudia hapa duniani ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nani? Soma Wakorinto wa pili 3:17. Basi Bwana ndiye yule Roho. Now the Lord is that Spirit. Which spirit? Unarudi kule Yohana 14 ambapo tumesoma kwamba msaidizi mwingine ambaye alikuwa anarejea kwamba msaidizi mwingine, huyo msaidizi mwingine, mfariji mwingine ambaye angetumwa ni nani? Ni Kristo. Ila anakujaje kwetu? Ndiyo maana yake kwamba anakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu, uzima wake. Na sasa Ni sawasawa na kusema kwamba kuna utengo kati ya uzima wake na nini, yaani Roho wake Mtakatifu kutoka kwa ubinadamu wake, na utengo huo umefanyika rasmi kule msalabani, ili kwamba kusije kukawa na kitu chochote kinachojichanganya katika maandiko matakatifu. Biblia haiwezi ikajichanganya. Adumu na alama za misumari, ubinadamu milele zote. Na wakati huo huo anasema kwamba nitakuwa na nyinyi hata mwisho wa dahari. Alikuwepo physically, alikuwa anaonekana. Mbona leo hayuko physically katika ule ubinadamu wake ukiwa umetukuzwa? Yuko mbinguni. Ndiyo maana ya kuelewa ubinadamu wa Kristo kwamba ni kila kitu kwetu na asili zake mbili. Haya, tena Wagalatia 4:6, Baba amemtuma Roho wa mwanaye ndani yenu aliaye Aba. Kwa hivyo kuna Baba, kuna mwanaye, yani katika hali rahisi kwa kuelewa zaidi ni ubinadamu wake uliotukuzwa. Amemtuma Roho wa mwanaye au wa mwanawe. Sasa Roho wa mwanawe ni nani? Inatokana na kile kitabu cha Ibrania 9:14. Yaani kuna kafara inayojidhihirisha wazi. Alijitoa nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Nafsi yake ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pia unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Warumi 8:26, Romans 8:26. Na hiyo hebu kwanza tuiangalie Romans 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, jinsi Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Lakini si nafahamu kwamba mwombezi ni mmoja tu, mpatanishi ni mmoja tu. Basi yamaanisha nini? Let us interpret everything so that nothing contradicts itself. Yaani tuchambue mambo yote ili kwamba kisiwepo chochote cha kujikanganya. Hakuwezi kuwa na waombezi wawili. Ila yamaanishaje sasa? Kristo Yesu manake ni asili mbili zinazojitegemea. Yaani kwamba mwanadamu Kristo aliyetukuzwa yuko mbinguni akifanya kazi ya upatanisho. Wakati huo huo kupitia kwa Roho wake yuko hapa duniani akifanya nini? Akiwa ndani yetu. Amemtuma ndani ya mioyo yenu aliaye Aba. 15 sura ya katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12, samahani sio 15. Wakorinto wa kwanza, 1 Corinthians chapter 12 verse 4. Wakorinto wa kwanza 12:4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Bali Roho ni nani? Ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Sikiliza hapo.
Kisha pana kazi zote katika wote. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Yaani hapo mtazamaji unaona hapo, bali Roho ni yeye yule. Bwana ni yeye yule. Mungu ni yeye yule. Watatu wanatajwa sambamba na kila mwingine katika mafungu hayo ambayo tumeyaangalia. Petero wa kwanza 1:2. Ubaya wa Utatu Mtakatifu ni upi? Ni kusema kwamba kuna nafsi hai tatu za milele. Ikiwa zimekuwepo zote milele, yamaanisha kwamba ubinadamu wa Yesu nao ni wa milele, ila si kweli. Ubinadamu wa Kristo umeumbwa. Kwani mwanadamu si ameumbwa? Kama amekuja kwa mfanano wetu katika kila hali, mwanadamu wa kwanza ni Adamu. Na Ibrania, hebu tuangalie Ibrania. Ibrania 2:14. Ibrania 2. Ibrania 2:14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Alishiriki mwili na damu kama vile tunashiriki mwili na damu. Alikuja kwa mfano wetu. Ndo maana kwamba yeye alikuwa kielelezo kwetu. Bila hivyo hangekuwa kielelezo kwetu. Hiyo Ibrania 4:14 hadi 16. Shetani angekuwa na sababu ya kulalamika kwamba ameshinda kwa sababu yeye amekuja kwa njia ambayo ni tofauti kidogo na hawa wanadamu wengine. Kumbuka kwamba alimtegemea Baba yake katika kila hali. The same way tunaweza tukamtegemea katika kila hali. Yaani uzima wake alituridhisha sisi. Petero wa pili 1:4. Ametumwagia uzima wake, Roho wake, tuweze kuwa washindi. Kwa hivyo mafungu ambayo tunaenda kuyamalizia hapa katika kitabu cha Mathayo 3:16 tunakuta maneno kama vile mimi, wewe na yeye katika mafungu machache haya ambayo tunayangalia yaweze kuonyesha nafsi pekee na bado mahusiano ya nafsi hizo. Tuanze na Mathayo. Hizi nafsi zinapotajwa katika Biblia, yani uhusiano huu unapodhihirishwa, ndiposa tunakuja kuona ni namna gani basi yanafafanuliwaje kutoka kwa nini, kwa mwanga mdogo ambao ni roho ya unabii, ili kwamba tuweze kufikia uelewa zaidi kwamba aha, kumbe ndiyo maana Kristo katika hali yake ya ubinadamu anarejelewa kama mpatanishi na Roho Mtakatifu naye anarejelewa kama muombezi. Kwani tuko na waombezi wangapi? Ili kwamba kisiwepo cha kujikanganya, kwa sababu Biblia haijikanganyi. Na ndiyo maana Mungu alitoa ama alituma manabii wake, kwa sababu alijua kwamba watu wangechanganyikiwa. Mungu anaona mwanzo hadi mwisho bwana. Mathayo 3:16. 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu. Ati akamuona nani? Roho wa Mungu akishuka kama ua, akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye. Kuna anayezungumza kutoka mbinguni, kuna ambaye amebatizwa, amepiga magoti, na basi anasema kwamba naye akasema kwamba mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua, akishuka kama ua. Tumesoma pia Yohana 14:26, 15:26, na sasa tuweze tukamalizia 16:13 hadi 15. Yohana Injili. John chapter 16. John 16:13 mpaka 15. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, yeye nafsi ya tatu au mtu wa tatu akielezea. Sasa hapo pengine ndiyo kuondoa utata, usije ukaona kwamba ni mtu lingine, mtu wa tatu ambaye kwa mfano utakapokuja kufika mbinguni utamwona kwamba naye ameketi hapa, kwamba sasa huyu ni watatu. Naposema watatu, yaani kwamba naye huyo yeye Yesu anaposema kwamba huyo yeye atakapokuja, alikuwa anarejelea nani? Alikuwa anajirejelea katika asili yake ya kimungu, Roho wake Mtakatifu. Ndiposa anasema kwenye Yohana 14:23 kwamba nasi tutakuja. Anajua kwamba yeye atakuja katika njia ya Holy Ghost, lakini sio katika hali yake ya ubinadamu. Na hiyo ndiyo siri kwamba anamiliki asili mbili zinazojitegemea. Tutakapotambua hayo kwa kweli, uelewa wa Biblia hautakuwa mgumu, bali mambo yatakuwa yanaendana sawa sawa kwa utaratibu, bila upingamizi na kuchanganya kwa aina yoyote. Na mambo haya tutaweza kufunuliwa na Roho wa Kristo. Hebu na Mungu akatusaidie. Kuna mafundisho mengi katika ulimwengu huu wa leo hii, na hasa unapotaja kwamba nafsi ya tatu katika uungu, japo imethibitishwa katika maandiko, ila sasa muhimu ni kuelewa, yani uungu wa kweli una nafsi tatu, bali sio zote ni za milele. Kwa mfano, ubinadamu wa Kristo sio wa milele, kwa sababu mwanadamu ameumbwa siku ya sita, naye Yesu alikuja katika mwili wetu, mfanano wetu, awe kielelezo kwetu. Basi lazima angepitia hali ile ile ambayo tunaipitia. Na mwanadamu wa kwanza hapa duniani, ulimwengu huu, ambao ndiye mwana wa Mungu alikuja katika mfano huo, aliumbwa siku ya sita. Sasa yamaanisha kwamba mwanadamu ama ubinadamu uko na mwanzo wake. Ndiyo. Hata hivyo, Roho Mtakatifu sasa ambaye ni nafsi ya tatu katika uungu, Ni uzima wa Kristo ambao umetokana na nini? Na kafara ya Kristo aliyoifanya katika hema takatifu ya mbinguni. Kwenye kitabu cha Ibrania 9:14, 9:16, 17, Wafilipi 2:5 hadi 8. Kafara iko wazi kabisa na inadhihirishwa. Na ni kutokana na kafara hiyo ndipo tunakuja kuona kwamba kulikuwa ama kuliwezekana utengo wa uzima wake nani? Kristo afe kwa uzima wake wa awali, ili kwamba tupokee uzima huo. Yohana 15:13. Sasa uweze kuliangalia hili kwamba kabla hajapata kuja hapa alikuwa na umbo kule mbinguni, lakini hapa amekuja ameonekana kama mtoto ambaye amezaliwa hapa. Lile umbo la mbinguni, ule uzima aliyokuwa nao mbinguni, basi ni nini kilifanyika ili kwamba akakuja kutokea hapa duniani? Na basi ikiwa alikuja na uzima wake na Roho wake Mtakatifu na ule uungu wake, kulikuwa na haja gani tena kwamba Roho Mtakatifu ashuke alipobatizwa? Hakungekuwa na haja kwa sababu alikuwa amekuja na uungu wake. Basi Mungu akubariki unapoendelea kutafakari hayo ambayo tumeangalia. Tumeangalia katika sehemu ya kwanza ambayo ni uungu katika kutoka kwa maandiko. Na kuna maandiko mengi ambayo yanazungumzia ama yanazungumzia nafsi tatu. Unapoona kwamba mimi, yani nazungumza kama mimi, wewe, yeye. Yeye Yesu anajirejelea katika hali gani tena hiyo? Kama Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Pengine tena nikuibie nini, another hint ni Yohana Injili, John chapter 3 verse 12 mpaka 13. Yaani ikiwa amewaambia mambo ya duniani na hawakuyaelewa, wangesadikije wakati anawaambia mambo ya mbinguni? Awaambie ya mbinguni kwamba alikuwa ameacha uungu wake mbinguni, uzima wake mbinguni. Yaani kwa manaka alikuwa ameachilia mwili wake, alikuwa amekufa kule mbinguni, na ndiyo manaka ya kushiriki kwenye meza ya Bwana. Wangesadikije kwa kweli? Lakini alisema kwamba huyo atakapokuja Roho wa kweli, yani Roho wa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye kweli kwa mujibu wa 17:17 Yohana, atakapokuja atawaelekeza katika kweli yote. Na ndiposa kwamba tunaendelea kuelekezwa katika kweli yote, ndiyo kazi anayoifanya Roho wa Kristo. Basi na Mungu atubariki tutakapo tena jipanga kwenye kuingia kwenye upande mwingine, jinsi roho ya unabii inavyofunua ama fundisha hizi nafsi tatu za uungu. Kwa nini? Kumbuka Isaya 8:20, na waenende kwa sheria na ushuhuda. Ushuhuda ni nini? Ni roho ya unabii. Zile nafsi ambazo zinaonekana katika Biblia, unakuja tena unapata nini kwenye roho ya unabii, nayo inasemaje kuhusu swala hilo? Basi Mungu akubariki tunapoomba. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Tusamee dhambi zetu, tutakase, tusafishe na damu ya Kristo Yesu aliyekufa kwa ajili yetu. Asante kwa mtazamaji na asante kwa mafundisho haya. Endelea kutusaidia na kutupatia uelewa zaidi. Kamsaidie naye mtazamaji, ili kwamba mambo haya kwa nguvu zetu na hekima zetu za kidunia hatuwezi tukafikia uelewa sahihi, bali kupitia kwa msaada wa Roho Mtakatifu ndiye atakayetuelekeza katika kweli zote, ikiwa tutanyenyekea na kuwa tayari kufundishwa na Roho Mtakatifu. Mapenzi yako yatimizwe hadi kipindi kingine. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kuwatafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.